Habari za wakati huu, natumaini uheri wa afya. Kwa majina naitwa Agnes Deusdedith Ruguma, ni afisa muuguzi msaidizi kutoka katika kituo cha afya cha Maternity Africa Kivulini. Karibu sana kwenye YouTube channel yetu. Siku ya leo tutajifunza jinsi ya kumtunza mtoto njiti akiwa hospitalini. Kama tulivyokuwa tumeshasema, mtoto njiti ni mtoto yule ambaye amezaliwa chini ya miezi 9, kabla ya miezi 9 ama chini ya wiki 37. Je, huyu mtoto akishazaliwa sasa akiwa hospitalini tunamtunza vipi? Kitu cha kwanza ambacho tunakifanya ni kumsaidia yule mtoto kumweka katika hali ya joto. Mtoto mwenye mtoto njiti ambaye amezaliwa kabla ya miezi 9, tunajitahidi sana tumweke kwenye joto ili aweze kukua, kwa sababu yeye mwenyewe mwili wake bado unakuwa haujawa vizuri kuweza kustahimili kujitengenezea joto lake yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa tunawaweka wengine kwenye incubator, wengine tunaweka kwenye warmer, wengine pia kuwavalisha tu nguo vizuri, soksi, shati au magauni, kofia na kumfunga vizuri na nini, baby shawl wengine wanasema. Kwa hiyo tunahakikisha ule mtoto habaki wazi, pia akae kwenye chumba chenye joto nyuzi 35, chumba ambacho kina joto, sio chumba hiki ambacho ni cha kawaida kuna baridi, ili kumwepusha na hiyo baridi. Kitu kingine, akiwa hospitalini tunahakikisha anapata maziwa ya mama ya kwake, mama mwenyewe. Kwa hiyo tunamkamulia kama hatakuwa hana uwezo wa kuvuta, kwa sababu mtoto taya zake zinakuwa bado ni hazijakomaa, hawezi kustahimili kwa muda mrefu akanyonya akashiba. Kwa hiyo tutampa maziwa ya mama kupitia mpira, tutampa hapo, ataendelea kupata kiasi ambacho anahitajika kwa siku na kulingana na uzito wake wa siku hiyo. Kwa hiyo tutampa hayo maziwa ya mama tu peke yake kwa kipindi chote atakachokuwa hospitalini. Kitu kingine ambacho tunawapa watoto njiti ni vitamins, kwa sababu mwili wao unakuwa bado haujakuwa, haujakomaa, mwili bado kinga zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo tunawasaidia pia kwa kuwapa vitamini mbalimbali kama vitamini ya D kwa ajili ya kukuza mifupa, multivitamin, vitamini A, vitamini, kunakuwa kuna mchanganyiko tunaita multivitamin. Kwa hiyo tunawasaidia pia kwa kuwapa, pia tunawapa na Hemovit kwa ajili ya kuwaongezea damu, kwa sababu wenyewe wanakuwa bado mwili wao haujawa vizuri katika kutengeneza damu, kujitengenezea wenyewe. Kwa hiyo tunawaongezea hiyo Hemovit ili kwa ajili ya kutengeneza damu, kumsaidia asiweze kupungukiwa damu. Kitu kingine pia ambacho tunasisitiza hata mama akiwa hospitalini ni hiyo kangaroo. Licha tunawaweka kwenye incubator, wengine tunaweka kwenye mama, lakini pia tunasisitiza sana mtoto mwenye ambaye ni njiti apate joto la mama ambalo linamsaidia katika ukuaji wake. Kwa hiyo tunasisitiza sana mama akiwa hospitalini anafanya hiyo kangaroo method ambayo atamweka mtoto wake ngozi kwa ngozi. Mtoto wake anakuwa hajavaa shati na yeye anakuwa hajavaa kitu. Kwa hiyo hapa kunakuwa ngozi iko, hamna nguo wala nini. Kwa hiyo ni ngozi kwa ngozi, unamweka hapa kifuani kwa muda mrefu ili aweze kupata ile joto la mama ile ambalo linamsaidia katika ukuaji wake. Asante, tumehitimisha kipindi chetu cha leo kuhusiana na jinsi ya kumtunza huyu mtoto njiti akiwa hospitalini. Usisahau kusubscribe, kushare hii knowledge kwa watu wengine. Karibu sana kwenye channel yetu ya YouTube.